Nam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka ubuheri wa afya na mzima popote pale ulipo. Karibu tena katika kipindi chako ukipendacho, kipindi hichi cha Lahajati, kipindi ambacho tunazungumzia lahaja mbalimbali za Kiswahili. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu, studio ni mimi mtangazaji wako Ahmed Haji Ali, nikiwa na wageni wangu hapo, na leo nitawapa fursa ya wageni wangu kujitambulisha ili pia uweze kuwafahamu. Na tukianza pale tunaye ndugu yetu, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Isa Amani, ama watu wengi wamenizoea kuniita Saidi Amani. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam, Tanzania, na pia ni mkazi wa huko huko Dar es Salaam, Tanzania, sehemu wanapaita Buguruni.
Naam, asante sana, karibu sana. Tupo leo tena katika uwanja wa Javi la Nyumbani.
Asante sana. Naam, naam.
Naam, pia tuko naye ndugu yetu hapa, bila shaka pengine kama ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hichi, basi na yeye uweze kumfahamu ni nani na anatokea wapi.
Shukran, shukran.
Naam, karibu sana.
Mimi kwa jina naitwa Omar Ali, ni mzaliwa wa Wete Pemba, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini hiyo Wete Pemba ni mzaliwa tu, lakini kwetu hasa ni Ole Pemba, kaskazini, yani katika mkoa wa kaskazini Pemba.
Ole Pemba, mkoa wa Kaskazini Pemba. Naam, asante sana. Naam, ndugu yangu, karibu sana.
Mimi naitwa Hassan Twaha, ni mzaliwa wa Kenya katika kisiwa cha Lamu.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka utakuwa umewafahamu wageni ambao tuko nao leo hapa, na ni wale wale ambao tulizungumza nao katika kipindi cha kwanza kilichopita tulipozungumza swala zima la Kiswahili. Na leo tunaendelea. Tulizungumza masuala ya Kiswahili, tukazungumza Kiswahili ni nini, lakini Waswahili ni nani. Na leo tunaingia katika kipengele chingine, nacho ni kipengele cha lahaja. Kama ambavyo tulizungumza kwamba Kiswahili ni lugha ambayo ina lahaja tofauti tofauti, basi pia leo tutajua lahaja ni nini, lakini pia chimbuko la lahaja zinapatikana wapi. Naam, Sheikh Omar, tuje kwako. Leo tunazungumzia lahaja. Kipindi kilichopita tulizungumzia Kiswahili na tukazungumzia Kiswahili ni nini. Sasa leo tunakuja upande mwingine kabisa wa lahaja. Tunapozungumza lahaja hasa, je, lahaja ni nini? Kwanza hili neno lahaja ni nini?
Bismillah rahman rahim.
Naam.
Kwanza hili neno lahaja kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita kwamba lugha ya Kiarabu ni mwingiliano baina lugha ya Kiswahili ni mwingiliano baina lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili.
Naam.
Lakini pia hili neno lahaja ni neno limefanyiwa utohozi. Kutohoa, kwa wasiojua, kutohoa ni kuichukua lugha, yani kuchukua neno la lugha fulani kulirasimisha katika lugha fulani.
Kuhusisha katika lugha nyingine.
Kwa hiyo ni kufanya utohozi katika neno la Kiingereza, la Kiarabu linaitwa lahjatun.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ukisema lahjatun ndio lahaja katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hiyo lahaja ni lahaja ni mfumo ule ule wa sauti za nasibu ambazo wanatumia watu pamoja, lakini wenye utofauti wa baadhi ya maneno na sarufi.
Naam. Naam.
Kwa mfano, Kiswahili standard ambacho ndio teule, Kiswahili cha Unguja mjini, wanasema nimekwenda au nakwenda.
Naam.
Lakini kwa kilahaja Kipemba tutasema kwa nimekwenda, nasema nekwenda.
Naam.
Nikisema ninataka, si kwa lahaja Kipemba nitasema hitaka. Kwa hiyo unakuta kwamba neno ni lile lile, maneno tunatumia pamoja, lakini tunatofautiana katika sarufi.
Naam.
Lakini unakuta muda mwingine tunatofautiana, sarufi inakuwa ni moja, lakini tunatofautiana katika maneno. Lakini mara nyingi tofauti kubwa inakuwa katika sarufi.
Naam. Naam, asante sana. Ulizungumza neno kutohoa hapa, na bila shaka hii ni mada nyingine ambayo utakuja kutuelezea ukitaka kutohoa ndio unafanya nini, kwa sababu nimewahi kusikia kwamba hata kutohoa kuna utaalamu wake wa kutohoa neno kwenye lugha. Lakini kwa sababu leo tunazungumzia lahaja, basi acha kwanza tuzungumzie lahaja, na labda kuna aina ngapi za lahaja?
Kwa kweli lahaja zina aina nyingi, lakini kuna lahaja kuu na lahaja ndogo ndogo.
Naam. Naam.
Kuna lahaja ndogo ndogo. Kuna lahaja kuu ambazo Kenya ziko mbili, ambazo ndani ya lahaja hizi mbili zinatoka lahaja nyingi nyingi. Kwa Kenya wanatumia Kijomvu, Kimvita.
Naam.
Kimvita na Kibajuni, lahaja ya Kibajuni.
Naam.
Ukija ndani ya lahaja hizi unakuta kinatoka Kishela, Kipate, Kijomvu, lakini pia Kismayo wenzetu Somalia wana lahaja wanaiita Kimiini.
Kimiini.
Kimiini ambayo ndani yake kunatoka lahaja ya Kibarawa na lahaja ya baadhi ya Wabajuni ambao wanaishi Somalia. Lahaja ya Wabajuni wanaishi Somalia iko tofauti kidogo, japo kwa mtu ambaye asiyejua Kiswahili hawezi kuona ile tofauti moja kwa moja, lakini wale wanatumia Kimiini zaidi kuliko lahaja yao ambayo ni asili ya Kibajuni baada ya kuchanganyika sana na Wabarawa.
Naam.
Kwa upande wa Tanzania kuna lahaja ya Kipemba, kuna lahaja ya Kitumbatu, kuna lahaja ya Kiunguja mjini, alafu kuna lahaja ya Kimrima.
Naam. Naam.
Hizi zote zina subdialects, yani hizi ni lahaja ndogo ndogo ambazo Kimrima ina lahaja ya Kigwao ambayo inatumia Kilwa, Kimrima ambayo inatumiwa upande wa Tanganyika, yani Tanzania bara.
Naam.
Kuna lahaja ya Kimafia, kuna lahaja ya Kivanga ambayo inatumiwa baina ya mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Naam.
Lahaja ya Kitumbatu unakuta kuna lahaja ndogo ndogo ambazo kuna lahaja ya Kimakunduchi na lahaja nyingine ambazo zinajitokeza.
Naam.
Tunaweza tutasikia mpaka watu wa Bumbwini nao wanasema tunazungumza Kibumbwini na kadhalika.
Naam, asante sana. Sheikh Omar, wewe unazungumza lahaja gani katika hizo ambazo umezitaja?
Mimi nazungumza na lahaja ya Kipemba ambayo haina lahaja ndogo ndogo.
Lahaja ya Kipemba ambayo haina lahaja ndogo ndogo.
Haina lahaja ndogo ndogo, lakini sasa unakuta sisi hatujitambulishi kwamba tuna lahaja ndogo ndogo, lakini sisi wenyewe Wapemba tunatofautiana katika lahaja.
Naam, asante sana mpenzi wa mtazamaji wa Africa TV, bila shaka ni lahaja hizo. Umesikia lahaja nyingi hapa zikitajwa, kuna Kimvita, kuna Kibarawa, kuna Kibajuni na vitu vingine vingi. Bila shaka utakuwa na wewe kama mimi ulikuwa huzijui hizi, lakini mimi nakuomba tu usiondoke ili uweze kuzijua kwa undani kabisa. Naam, tuje kwako ndugu yangu Salim. Wewe unalizungumziaje swala la aina za lahaja? Je, unaungana mkono na Sheikh Omar? Bila shaka ilitajwa hapa lahaja ya Kibajuni, na wewe ulituambia mwanzo kwamba ni Mbajuni. Sasa hebu tuambie kiupande wako, kuna aina ngapi ambazo wewe unazielewa za lahaja?
Upande wangu kilahaja, lahaja ziko aina nyingi, na kila ilikuwa Kiswahili kikiendelea kutumika, kikiendelea kusambaa, lahaja tofauti tofauti zinatokea. Na kusambaa kwa hizi lahaja, kusambaa kwa Kiswahili ndio lahaja zinachimbuka. Kama kusambaa kwa Kiswahili kulisambaa hadi Kongo.
Naam.
Kulisambaa hadi Kongo, ikapatikana lahaja ya Kigwana hadi Kongo. Hadi Kongo kulisambaa kwa misingi ya dini, ya biashara.
Naam.
Sasa lahaja kweli ziko nyingi, lakini tuseme zenye nguvu ni kama alivyozizungumzia upande wa Kenya kuna Kimvita, kuna Kibajuni.
Naam. Naam.
Na vile vile hizo kubwa ni kwamba zimechukua sehemu kubwa ya ufuo wa pwani, lakini ndani yake tayari kuna lahaja zingine ambazo zinatumika. Ni kwamba ile kama Kibajuni tukichukulia kwamba kinaanza kusini mwa Somalia hadi kaskazini mwa Kenya, ambayo ni kutoka Kismayo hadi Lamu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Kismayo hadi Lamu inatumika Kibajuni, lakini ndani ya hiyo sehemu kuna nyingine lahaja ndogo ndogo, mathalan kuna Kipate, kuna Kishela kama ulivyosema, kuna na Kilamu ambayo inatumika katika Lamu kisiwani.
Naam.
Kwa hivyo unaweza pata lahaja moja ambayo imechukua sehemu kubwa, kisha
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika sehemu hii ya pili ya kipindi hichi cha Lahajati. Bila shaka tunazungumzia swala zima la lahaja katika lugha ya Kiswahili, na umesikia vizuri nini lahaja, na pia umesikia kuna aina za lahaja, na basi nakuomba usiondoke, bado tunaendelea kutokana na swala zima la lahaja. Na tuje kwako Sheikh Saidi hapa, halafu tutakuja kwa Sheikh Omar.
Wewe ni bingwa naweza kukuita katika fani hii ya mashairi. Labda lahaja ambazo tumezizungumzia hapa, amezungumza Sheikh Omar, bila shaka utakuwa umesikia vizuri, zina nafasi gani hasa katika hii majali ya mashairi?
Katika mashairi naweza nikasema lahaja ina nafasi kubwa sana, kwa sababu kama tunavyojua lengo la shairi ni kufikisha ujumbe, na si kila ujumbe unatakiwa ufike katika jamii zote. Kuna baadhi ya ujumbe unatakiwa ufike katika jamii fulani ambayo ina tatizo hilo, na pia kuna baadhi ya vitu vingine vinatakiwa vifichwe, visifike vikajulikana wazi wazi.
Naam.
Kwa hiyo kuna muda mshairi anaweza akatumia au akachanganya hizi lahaja katika matumizi ya lugha yake ya ushairi ili kufikisha ujumbe, lakini kwa kufikisha kwake yani awe anataka jamii ifahamu kama anavyofahamu yeye yani.
Naam. Naam.
Umeelewa? Yani anatumia lugha ambayo ndani yake ujumbe umefika, lakini ameufumba, yani hajauweka wazi.
Naam.
Kwa hiyo anaweza akaitumia lahaja kama hivyo.
Naam. Kwa hiyo wale ambao wanaelewa ile lahaja ndio watafahamu ule ujumbe ambao umefikishwa.
Na hata kama anataka wale ambao wanaielewa ile lahaja wasielewe, anaweza akatumia lahaja nyingine akazichanganya.
Naam, kwa hiyo kwenye shairi tunaweza tukatumia lahaja hata 10 zote ama 6 tukatumia kwenye shairi moja.
Naam, naam.
Naam.
Kutokana na nia ama kutokana na lengo la mshairi, kutokana na utunzi wake pia.
Naam. Ya salam.
Naam.
Naam, tuje kwako Sheikh Omar. Bado tupo kwenye lahaja na tumezungumzia swala zima la lahaja na aina za lahaja, lakini sasa chimbuko la lahaja ni nini?
Chimbuko la lahaja inategemeana na sababu ambazo zimefanya ile lahaja kutokezea.
Naam.
Dunia nzima lahaja za lugha mbalimbali zinatokana na kwanza maeneo ya kijiografia ambayo wale watu hukaa. Yaani wanapokuja watu wanakatukuta sisi sote tunazungumza Kibantu, lakini sisi vibantu vyetu havifanani.
Naam.
Kwa hiyo ukija Lamu na Pemba ni lugha ambazo zinakaribiana sana, lakini ukija mfano kwa Kimakunduchi kinakuwa kiko mbali kidogo.
Naam.
Kwa hiyo kutokana na maeneo ya kijiografia lahaja zinatofautiana. Lakini nyingine kiuchumi, tabaka la matajiri na tabaka la maskini hawazungumzi lugha moja, na ndio maana leo maskini akienda matajiri wanakaa wanazungumzia Dubai, wanazungumzia wapi, unakuta lugha hazifanani, mwisho anaondoka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni sababu pia ya kufanya. Lakini jambo la mwisho ni kwamba ubaguzi unapokithiri kwa watu, kwa hiyo tabaka moja huzibwa kukutana na tabaka jingine.
Naam.
Mfano kama unavyokuta Marekani. Marekani ilifikia kipindi kukawa mpaka na makanisa ya watu weupe na makanisa ya watu weusi, kukawa na shule za watu weusi na shule za watu weupe.
Naam.
Kwa hiyo ikawa watu wanazibwa kukutana na watu wengine. Kwa hiyo kukawa na lahaja, lugha maalum ambayo Black Americans wanaizungumza tofauti ambayo wanazungumza White Americans. Kwa hiyo ile kuzibwa na kufanyikana kwa ubaguzi kwa baadhi ya watu ilikatokezea lahaja nyingine.
Naam, asante sana ndugu yangu Omar. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kutokana na muda hauwezi unatutupa mkono, tulikuwa tunataka tuendelee kukujuza mengi ambayo yanahusiana na lahaja, lakini kutokana na muda basi sasa basi usiondoke, tunataka tukuonyeshe ule utamu wa lahaja na zile lahaja. Tuna mashairi ambayo tumeandaa na ndani yake kuna lahaja tofauti tofauti. Mimi nakuomba usiondoke, kwani ukiondoka utakosa ile ladha ya lugha ya Kiswahili. Naam, Sheikh Omar, tuna mashairi hapa. Bila shaka nianze kwako kukupa hii ili uweze kuona vizuri zaidi mashairi ambayo tunataka kuyazungumza. Ni mashairi ambayo tumeyaandaa kwa lahaja tofauti tofauti. Shairi moja unakuta kuna lahaja zaidi ya 5 kama ambavyo ametuambia mshairi wetu. Basi tutazungumza, tutasoma lahaja, tutasoma shairi, kisha tutakuchambulia. Je, kimekusudiwa nini? Naam, sijui nisome mimi ama utasoma wewe ili shairi hapa. Kwa hiyo nilisome mimi. Sheikh Omar, unapendekezaje? Nisome mimi ama tumwachie mshairi?
Sio.
Bila shaka tuachie mshairi.
Mshairi asome.
Naam, twenzetu basi.
Nyangulicho kweza lichoea nyevusi pondo manase sikia. Hela ntambule iwaje ikawaje naonaje vileje kutendeje.
Mwana kwetu kunene nini kutiwa midomoni ndo leo huneni sauti olindini. Mie navyokona kufumbuyu domo siji vipi kusema nyambia muno. Mie nyevu sipoje jaje ikawaje songolonga.
Naam, asante sana. Ya salam, ya salam. Ah, utamu wa lugha ya Kiswahili. Naam, Sheikh Omar, bila shaka umelisikia shairi. Sheikh Omar, bila shaka na wewe ni msomaji mzuri wa mashairi na kuona kwamba unataka kusoma, lakini sikupi nafasi kwanza. Nitakupa nafasi yako muda mwingine, lakini kwanza tulishambue shairi hili. Bila shaka mtazamaji umelisikia shairi vizuri. Anasema lyangu jicho, lyangu dicho pweza alichowea, nyevu sipo ndo maana sesikia. Sijui tumekuacha hapo au umetufahamu. Naam, tuanze kwako. Mughani wetu hapa, mshairi wetu anasema lyangu dicho pweza alichowea, nyevu sipo ndo maana sisikia. Labda kiupande wako, kutokana na beti hizi ambavyo tumezisoma, wewe umeelewa nini?
Nilivyoelewa langu jicho
Yangu dicho.
Lia.
Naam.
ni kama jicho langu.
Naam.
Jicho langu pweza alichoea, nyevu sipo, ndo maana sisikia. Kwa beti ya kwanza, kama huyu mshairi alikuwa anataka aelezee kitu ambacho huenda kilielezeka ama kilielezewa, lakini kipindi kinaelezewa yeye alikuwa hayupo.
Naam. Naam.
Naweza nikasema kama hivyo.
Naam, asante sana. Sheikh Omar anasema lyangu dicho pweza alichowea, nyevu sipo ndo maana sisikia. Tuje kiupande wako, umeelewaje hili shairi?
Unajua wanasema mwamba ngoma huvutia kwake.
Naam.
Mara nyingi sisi Wapemba huwa tunasema Makunduchi hawaongei Kiswahili. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatujui sana lahaja ya Kimakunduchi huwa tunasema wana lugha yao wanazungumza.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu tu najua kuna tofauti ya lahaja nitakubali kama hii ni Kiswahili, lakini kwa concept yangu kama mimi hii dicho, nyevu si Kiswahili, japo baadaye ametia lahaja ya Kipemba hii ya sesikia, alichoea ni lahaja ya Kipemba, lakini sisi kuchoea ni tunaungana na Wabajuni.
Naam. Naam, si Kiswahili, lakini hatuwezi tukasema ni zile lahaja ndogo ndogo ambazo tumezitaja.
Anizo ni kwa sababu nakubali lahaja zipo, kwa hiyo lazima nikubali kwamba hichi ni Kiswahili, lakini ingekuwa sikubaliani na lahaja,
Kwa hiyo unarudi kauli yako, unairudi kauli yako kwamba mwanzo umetuambia si Kiswahili, lakini sasa unatuambia ni Naam.
yani hujafahamu, yani namaanisha kwamba kwa kuwa nakubali uwepo wa lahaja, nakubali hichi ni Kiswahili, lakini ningekuwa sikubali uwepo wa lahaja kama wenzangu baadhi, ningesema hichi si Kiswahili.
Naam. Naam, asante sana ndugu yangu Sheikh Omar. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, muda ndio huo unatuacha mkono. Tunatamani sana tuendelee, kwani ndio kwanza kipindi kinaanza. Na basi nikwambie tukutane siku nyingine ya siku kama hii na muda kama huu, ili uweze kuyajua mengi ambayo yanazungumzia suala la lahaja. Inshallah katika kipindi kijacho tutaendelea hapa hapa tulikofika. Anasema lyangu jicho pweza alichowea, nyevu sipo ndo maana sesikia. Sijui wewe umefahamu ama hujafahamu. Sheikh Omar kaingiza, katoa, kaingiza, lakini muhimu tu anaambie kwamba hajafahamu. Tukutane siku nyingine, siku ya wakati kama hii na muda kama huu. Salama.